Hii kalima hihi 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 hihi, kuna mtu hapa sawa, akili yake ishatoboka na ufahamu umeshatobolewa na watu wakajaza michanga ya ufahamu mbovu, atakwambia hii ni kitu gani? Hihi ni nini? Hihi ni nini? Sawa, hadithi zilizo sahihi, hili neno kuna wakati likitumika sawa, likiwa lina maana ya zid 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 zid, yani ongeza ongeza, lete tena lete tena, shusha shusha shusha, dondosha dondosha, mashairi hayo. Kwa hiyo ukiona watu wanasoma kasida sawa, ya rabbi ghfirli sayyidi habibi Taha Ahmadi ya afdalul makhluqi kullihim mustafaka Ahmadi haya bihi maulana nad'uka fawzan adhima Ahmadi thabbitina mahabatana alayhi wa ali Ahmadi jamil kulla dhahirina wa batinina Ahmadi hamiduna jaa ila binimati Ahmadi huwa khairan kana yasaluka liummatihi Ahmadi. Akatokea mmoja anasema hihi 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 hihi. Mtu anashangaa hapo. Hili ni neno hata Mtume aliwahi kulitumia. Someni vitabu mtakuta mambo haya. Wakati Mtume Muhammad hii anasema wa huwa ismu fi'li yu'maru bihi ay zid fi inshadika, zidisha katika mashairi yako. Hili neno kalitumia Bwana Mtume Muhammad, hihi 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 hihi. Wakati sawa, Amru bunu Sharidi au Amru bunu Shuridi anasema wakati nikiwa mimi sawa, kuntu ridfa nabii, nilikuwa namsindikiza Bwana Mtume Muhammad, au radiftu Rasulallah, katika wazni wa fa'iltu au fa'altu, radaftu, radiftu, sawa tu sawa. Nilipoongozana na Bwana Mtume Muhammad wakati tukiwa katika njia, Bwana Mtume anapenda mashairi mpaka njiani, anataka yaimbwe mashairi au kasida akiwa anatembea. Basi Bwana Mtume akamuuliza sahaba, hal maka min shi'ri Umayya bin Abi Silti shay'an? Sawa, Amru bin Sharidi akasema ndiyo, ninayo mashairi ya Umayya. Basi Bwana Mtume akamwambia sawa, hati kwa maana nisomee, nisomee. Basi fa anshatuhu baitan, Amru bin Sharidi anasema nilimwimbia Bwana Mtume Muhammad beti moja tu. Sawa, Bwana Mtume akajadhibika akasema zidni. Alitumia neno ambalo Waarabu wanalitumia kama Mtume Muhammad ndio alikuwa afsaul arabi, akasema hihi. Sawa, wamana lete tena, shusha vitu vingine. Amru bin Sharidi anasema fa anshatuhu baitan, nikamtungulia tena, nikamtandikia Bwana Mtume Muhammad. Sawa, nikamsomea tena beti nyingine. Bwana Mtume faqala hihi, naona. Alafu anasema anshatuhu miata kafia, nilimsomea Bwana Mtume Muhammad beti 100. Wa huwa yaqulu, sawa, na ilhali Bwana Mtume kila ninaposoma mabeti zile za mashairi za Umayya bin Abi Salti, Bwana Mtume anasema hihi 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 hihi, miata kafia. Anamwambia lete tena, lete tena, lete tena, shusha vitu, beti 100 kafia. Katika ilmu al-urudhi wanatuambia kafia, kafiati kule sawa, min akhiri albayt, sawa, min akhiri alkalima, sawa, min akhiri ashiri, sawa, min akhiri, sawa, alharfi, ndio alkafia hiyo katika ilmu al-urudhi. Watu hivi vitu hawavijui maskini. Haya ndiyo mambo ukiyazungumza leo inaonekana ni vitu vigeni sana. Wewe ndio mgeni kwenye masala ya kidini, ni kwa sababu hukufundishwa wala hukujua mambo haya. Hivi ni vitabu na nukuu. Hichi hapa.